Asilimia 95 za watu ulimwenguni kote ni malaya. Sishangae. Na asilimia 85 ya mahusiano yanayovunjika ulimwenguni kote, sababu kubwa huwa ni umalaya. Pengine wewe ni malaya. Leo utaenda kuachana tabia ya umalaya, ama wewe sio malaya, utaenda kuwasaidia malaya wote ulimwenguni kuacha umalaya, ama mwenzako ni malaya, utaenda kumsaidia leo hii kuweza kuacha tabia ya umalaya. Kama unataka kujua ni vitu gani unaweza ukavifanya kuachana na umalaya, leo nimekuandalia mambo 10 ya kuyafanya ili kuweza kuachana na tabia ya umalaya. Kama unataka kujua ni mambo gani, baki na mimi hapa hapa. So Mbeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Leo tupo katika operation Tokomeza Umalaya. Karibu sana. Lakini swali la kujiuliza, umalaya ni nini? Pengine wapo watu hawajioni kama malaya hata kama wana wapenzi watatu wanne. Wapo watu wanaona wale wanaojiuza ni malaya, wao sio malaya. Wapo watu wanaona mtu mwenye wapenzi wengi ndio malaya, yeye sio malaya. Sasa umalaya ni nini in general? Umalaya ni kile kitendo ama ile hali ya kuwa katika mahusiano na mpenzi zaidi ya mmoja. Na mahusiano hatumaanishi katika namna ya mpenzi wangu ama mpenzi wako. Hata mkiingiliana kimwili, maana yake mmehusiana kingono. Kwa umalaya ni ile hali ya kuhusiana kingono na mtu zaidi ya mmoja, ama kushiriki mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Lakini hata uwe malaya namna gani, nakwambia leo hii una nafasi ya kubadilika kama ukihitaji kubadilika. Na kama nilivyokuambia mwanzo, mabadiliko yataanza pale wewe utapojitambua ni malaya, na utapokubali wewe ni malaya, na utapokuwa na nia ya kubadilika, basi utabadilika. Na haya mambo 10 yatakusaidia katika kupelekea wewe kwenye mabadiliko. Tuanze na jambo la kwanza katika kuacha umalaya. Hatua ya kwanza ni kuakisi sababu ama mizizi ya sababu ya wewe kuwa malaya. Ni kwa sababu gani wewe ni malaya? Pengine una miemko, ni mtu wa shauku shauku ya kushiriki tendo la ndoa na watu tofauti tofauti, ama pengine mpenzi wako hakuridhishi, ama pengine kuna msukumo tu unao wa wewe kutamani tu kushiriki tendo la ndoa na watu mbali mbali, ama tatizo ni nini? Lazima uwe specific. Ukijua tatizo ni nini, utajua ni kitu gani unakabiliana nacho na njia zipi uzitumie katika namna ya kukabiliana na hicho kitu. Unajua kuna tofauti kati ya mtu mwenye miemko ya tendo, yani ambaye hatosheki, na mtu ambaye haridhiki. Hizi ni vitu tofauti. Mtu asiyetosheka ni yule ambaye hata akiridhika bado anahitaji. Na wapo wanawake wa namna hii, wapo wanaume wa namna hii. Unampa, anafika kileleni anataka tena, anafika kileleni anataka tena, anafika kileleni. Umemaliza kitandani, unainuka unataka kwenda kuoga, kataka tena, kataka tena. Yaani haridhiki kiasi cha kwamba anakuacha umechoka, huwezi kuendelea, na yeye anajikuta bado anahitaji kufanya hilo tendo, no matter ameridhika kwa namna gani. Unaweza ukawa katika namna hiyo, ama unaweza ukawa ni mtu ambaye mwenzako hakufikishi kileleni, sasa anakuacha bado ukiwa na hamu. Sio, ushanielewa? Ama kuna msukumo tunakuta unajisikia tu kushiriki tendo na watu even if hawakuridhishi, hawakupi hela. Wapo watu ambao hawapewi hela ila ni malaya. Yaani unaweza kushangaa huyu malaya wake watu wanaotembea nao angekuwa kishajenga nyumba this time, lakini anatoa tu hata bure yani. Yaani kuna msukumo fulani upo unaompelekea kufanya hivyo vitu. Sasa lazima utazame, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuchukua. Ni sababu ipi inayokupelekea wewe kuwa na tabia ya namna hiyo? Ukisha kuifahamu hiyo sababu, maana yake utajua ni hatua gani za kuchukua kukabiliana na hiyo sababu. Sawa, twende kwenye hatua ya pili ya kuchukua. Wajibika kwa matendo yako. Hii ni hatua ya pili ya kuchukua. Baada ya kujua sababu ya wewe kuwa katika hiyo namna, lazima uwajibike kwa matendo yako. Imekuwa ni kawaida umalaya wako unasingizia vitu na watu ndio sababu ya umalaya wako. Yeye ndio kasababisha mimi mpaka nimekuwa malaya. Maisha ya umaskini ndio kasababisha mpaka mimi nimekuwa malaya. Marafiki imesababisha mpaka nimekuwa malaya. Unajua, unatafuta sababu nje na wewe kuzilaumu katika tabia yako ya umalaya. Kwa hiyo lazima ukubali wewe kuwajibika kwa hiyo tabia yako ya umalaya. Kwa nini nakwambia ukubali kuwajibika? Kwa sababu hii ndio inaweza ikawa ni njia pekee ya kukusaidia wewe kuwa na hatia. Ukiwa na hatia, manake utasumbua nafsi yako na kujisumbukia katika namna ya kubadilika. Lakini ukidhani mtu fulani ndio sababu ya wewe kuwa malaya, manake wewe utajiona hauna makosa, makosa ni ya mtu fulani. Kwa hiyo kubadilika kwako kutategemea huyo mtu ama huyo mpenzi wako abadilike ndio uje kubadilika wewe. Yes kataka tunalipiziana, yes malaya na mimi sasa naonyesha unadhani unafanya kwa sababu yake. Manake umiliki ama mamlaka ya kubadilika hayapo tena kwako, umeweka kwa mtu mwingine. Na mtu mwingine hata kushughulika kubadilika kwako.
Ama pengine umaskini, kwa hiyo unamaanisha utakuwa malaya mpaka uje kuwa tajiri. Umaskini upo. Kwa hiyo ukisema tatizo ni umaskini, maana yake umejiondolea lawama wewe na unaulaumu umaskini. Kwa hiyo wewe hautojisikia vibaya kufanya umalaya kwa sababu umaskini ndio sababu. Kwa hiyo ukikubali kuwajibika kwa makosa yako, maana yake inaweza ikafika kipindi unalala na mwanaume au unalala na mwanamke, na baada ya kumaliza unatoka machozi. Unasema kwa nini tabia siachi? Nachukizwa na tabia. Kwa sababu utaamini yale unayafanya kwa matakwa yako na kwa mapenzi yako. Na ndio maana kila siku nawaambiaga watu, hauwezi kumbadilisha mtu. Pengine una mpenzi ni malaya sana, una struggle kumbadilisha aache umalaya. Leo nipo hapo kukwambia hauwezi kumfanya mtu aache umalaya kama yeye hajaamua kuwajibika kwa tabia yake, ama kama yeye hajaamua kuachana na hiyo tabia ya umalaya. Kwa nini hauwezi kumbadilisha? Kwa sababu haujui sababu au mizizi inayopelekea yeye kumfanya awe malaya. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ni yeye pekee ndiye anaelewa ni sababu ipi ama kwa nini anafanya umalaya. Kwa hiyo ana uwezo aka highlight lile tatizo specific na akajua kwa namna gani analitokomeza. Pengine utataka kumsaidia kuachana na tabia ya umalaya, alafu utakuwa unamshauri vitu viko nje na sababu inayomfanya yeye malaya. Kwa hiyo hauwezi kumbadilisha mtu kuacha umalaya, bali yeye anaweza akabadilika kuacha umalaya akiamua, akiwa na nia na akifuata hizi mambo nitakazokuja kuzifundisha leo. Cha kwanza, yeye ndo atakuwa anajua sababu ya kumfanya malaya. Cha pili, akikubali kuwajibika kwa makosa yake na sio kusingizia lawama. Hatua ya tatu ya kuchukua ili kuacha umalaya ni jikite katika uwazi. Kuwa mwazi wewe binafsi, kuwa mkweli wa nafsi yako. Ni kweli hii ndo sababu, ni kweli nashindwa kuacha, lakini pia kuwa mwazi kwa mwenzako juu ya yale unayopitia, juu ya hisia zako. Wakati mwingine unakuwa mwazi tu kwa mwenzako. Kama kuna mambo unadhani hayataleta athari kumwambia na ama kumshirikisha, mshirikishe. Mwenzangu, unajua kitu hichi hapa hatufanyi vizuri, natamani kufanya kitu cha namna hii. Na nikutolee mfano mdogo tu hapa. Nishawahi kuwa na kesi ya mwanadada mmoja, mahusiano aliyotoka alikuwa anapenda kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Akaja akapata mpenzi mwingine baada ya kuachana yule wa awali. Huyu mpenzi mwingine afanye mambo ya kinyume na maumbile. Kwa hiyo yule mwanamke akajikuta anashindwa kutosheka ama kujisikia vizuri na mahusiano yake mapya. Sio, unanielewa? Lakini anashindwa kuwa mwazi kwa mwenzake. Na simaanishi umwambie mwenzako eti kwamba mimi napenda kufanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini kuwa mwazi kwako kwamba je, unaweza ukaacha hiyo tabia kwa sababu mwenzako hapendi, ama hauwezi kuacha. Ukielewa ama ukiwa mwazi utaelewa kitu kinachokusumbua ni kipi na unaweza kukimaliza kwa namna gani ili ufikie hatima ya kuweza kukimaliza. Ama kuna matatizo madogo madogo unaweza ukamshirikisha kumwambia hakuridhishi, hakufanyi vile unavyojisikia unataka kufanya. Unamshirikisha, bwana, unajua ukifanya hivi najisikia vizuri, tukifanya hivi najisikia vizuri, tukitoka out najisikia vizuri, tukishiriki jambo hili najisikia vizuri. Kuwa mwazi kwa mwenzako katika namna ya kumfanya azibe yale mapengo ama mapungufu yanayoweza kuwa sababu inayokupelekea wewe kuwa malaya. Lazima uwe mwazi, usifiche, usikae na siri ambayo inaweza ikakusaidia wewe kubadilika. Kuna maeneo tunashindwa kuambia wenzetu kwa sababu tunadhani watajisikia vibaya. Mume wangu, unajua mimi nikifanyaga mapenzi na wewe unifikishi kileleni, sijisikii vizuri, unaniacha tumbo ndani, unaniacha bado nina hamu. Mume wangu ukinishika hapa najisikia vizuri. Mume wangu tukiwa tunatoka out, kwa nini tusiwe tunatoka out? Unajua kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja ama kushiriki mahusiano zaidi na mtu mmoja, una gain lot of experience mpaka inakuwa complicated. Unakuja kumpata mtu unadhani hatoshi kwa sababu hayupo kama Juma, hayupo kama Abdalla, hayupo kama Amina, hayupo kama Zubeda. Si ushanielewa? Kwa hiyo unajikuta haufiti kwa huyo mtu. Kwa kama kuna mambo ni mazuri kushirikiana naye tena ambayo hayana athari, mshirikishe. Mke wangu ama mume wangu, tukifanya jambo hili mbona naona ni zuri? Then anaweza akakusikiliza na mkalifanya mkaondoa hilo tatizo. Kwa hiyo jambo la tatu ni kuwa muwazi kwa mwenzako juu ya hisia zako, juu ya namna unavyojisikia, juu ya kile kitu unachotaka kama hakuna athari. Twende kwenye jambo la nne. Jambo la nne la kufanya ni tathmini juu ya mahusiano yako. Fanya tathmini juu ya mahusiano yako. Je, ni kweli huyo ndio chaguo lako? Ni kweli upo commitment na hayo mahusiano? Ni kweli una future na hayo mahusiano? Ni kweli unajisikia vizuri na huyo mtu? Fanya tathmini, kwa sababu pengine sababu yako ya wewe ya kutotosheka na huyo mtu ni kwa sababu sio chaguo lako. Kwa hiyo unajikuta kuwa na yeye ni kama hauna mtu. Kwa kuwa na mwingine wa ziada ama mtu mwingine ndio unajikuta wewe upo katika mahusiano. Yeye anakuwa kama boshen. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo Utakuja kugundua upo commitment naye. Maana commitment ni ile kuwekeana ahadi, kuwekeana mipango, kuwekeana misimamo. Upo katika hilo eneo kweli, ama upo kwa ajili ya kubazbaz to time, kupoteza muda ama kupoteza, tunasema kumaliza shauku zako. Lazima pia ulichunguze hilo. Tunasema mahusiano yanabadilisha watu, ama tunasema upendo wa kweli unabadilisha watu. Kama huyu mtu umempenda kweli na ni mtu anakufanya ujisikie furaha, basi kuna uwezekano mkubwa sana wewe kubadilika na kuachana na tabia ya umalaya. Lakini kama huyu mtu hayupo katika namna ya kufanya ujisikie furaha, hayupo katika mipango yako, hayupo katika malengo yako, basi hii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kufanya uendelee kuwa malaya na usiweze kuacha umalaya, kwa sababu hauna sababu ya kuacha umalaya, kwa sababu hauna mahusiano yenye nguvu yanayoweza kukushawishi wewe kuachana na hiyo tabia. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini. Kama unadhani kuna mambo hayapo sawa katika mahusiano yako, basi kama hapa nilivyokuambia, jikite katika uwazi, kuwa muwazi kuweza kuhakikisha kuna sehemu umeziakisi, umezigundua zina tatizo katika mahusiano yenu, mwambie mwenzako kuangalia kwa namna gani mnaleta mabadiliko na kuyafanya mahusiano yawe sawa. Lakini pia ukiwa muwazi kwako, unajua kabisa haya mahusiano hayawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kama hayawezi kufanya kazi, hawezi kukusaidia kubadilika. Mawili, uwe single ama umtafute mtu ambaye unaamini unampenda na anakupenda. Kwa hiyo fanya hiyo tathmini. Hilo ni jambo la nne la kulifanya. Jambo la tano la kukusaidia kuweza kuacha umalaya ni kupanga mazingira yako. Panga mazingira yako ni tathmini. Unadhani mazingira ama watu ama kazi ndio moja ya sababu inayopelekea wewe kuwa malaya? Wakati mwingine sio tunapenda kuwa malaya, lakini mazingira yanatusababisha sisi tuwe malaya. Sio tunapenda tuwe malaya, lakini marafiki wanasababisha sisi tuwe malaya. Kwa panga mazingira yako vizuri. Kama unadhani kuna sehemu unazotembelea ndio sababu zinazofanya wewe uwe malaya, angalia unaziepukaje. Kama kuna watu ndio sababu ya kukufanya wewe uwe malaya, angalia marafiki unawaepukaje. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unajitahidi kuachana na umalaya, lakini kuna watu hutaki kuachana nao, kuambatana nao. Kama una nia ya kuachana na umalaya, lazima uangalie mazingira yako yanashawishi, yanaruhusu kuacha umalaya. Na hii ni sehemu moja inayochangia pakubwa sana kwenye tabia za watu. Kwa hiyo kama unaamini mazingira ni moja ya sababu inayokufanya wewe malaya, badili haya mazingira. Panga mazingira mazuri yatakayokurahisishia wewe kuweza kuacha umalaya. Wewe sio malaya unaambatana na marafiki malaya. Watakuzoesha katika namna ya kuona matukio ya kimalaya ama kushare mapenzi zaidi ya mtu mmoja ni kitu cha kawaida. Sio, unanielewa? Unafanya kazi ambayo unaamini mazingira yake, kama hauwezi kushiriki tendo la ndoa, huwezi kumfurahisha bosi. Kwa sababu wateja wake wanataka hilo tendo. Kama huwezi kuwa uhuru wa kuwapa wanaume wakushikeshike, basi hiyo kazi haikufai. Unaona, lazima katika hiyo kazi, kama unataka hiyo kazi, ukubali kushikwashikwa. Kwa hiyo lazima utazame kuna mazingira yanaweza kukuharibu kisaikolojia, uanze kuliona hilo tendo ama au malaya ni sehemu yako ya maisha. Unajua kuna watu hawaoni umalaya kama ni tabia mbaya, wanaona umalaya kama ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tazama mazingira yako. Je, ni rafiki? Je, mazingira sio sababu inayokupelekea wewe uwe malaya? Kama unataka kuacha umalaya, ukigundua mazingira, marafiki, ndio sababu, basi hakikisha unayapanga vizuri mazingira yako. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tano ama ni jambo la tano la kulifanya katika namna ya kuachana na umalaya. Twende katika jambo la sita. Jambo la sita ni jifunze kujiongoza. Maanake usitawaliwe na hisia, usitawaliwe na mawazo ya watu, opinions za watu, mawazo ya watu, usitawaliwe na vitu. Yaani kusiwe na sababu nje, ndio zile nilizosema kwenye kuwajibika. Kusiwe na sababu nje na wewe kusema mimi nimefanya kwa sababu amenilazimisha, mimi nimefanya kwa sababu nilishindwa kukataa. Unajua? Kwa hiyo jifunze kujiongoza. Sometimes kuna watu wanaenda wanatoka na marafiki. Yaani tumetoka out, mimi nipo na rafiki yangu wa kiume, nimeenda kukutana na demu wangu. Demu wangu naye kaja na rafiki yake wa kike. Then kwa sababu sisi ni wapenzi, wale nao wanajikuta wanaweza wakawa wapenzi. Maana yake ni nini? Hajaweza kujifunza kujiongoza. Mazingira ndiyo yanamtawala ama yanamuongoza. Watu ndio wanamuongoza. Sasa this time iwe tofauti. Kwamba hata nikilewa zikishuka chini naweza nikakomaa nisiende kugongwa. Hata kama nipo katika mazingira na hamu nataka kulifanya hili tendo, mwenzangu kasafiri, yuko mbali, naweza nikajicontrol nisijifikie kutoka na mtu. Nipo na kampani ya rafiki zangu washikaji, bado naweza nikajicontrol nisiweze kudate nao. Wapo watu wana date one night stand, unazijua zile, leo tumetoka usiku umetukuta tuko wote wawili, basi unajikuta tunalala wote, kesho kila mtu na zake. Sasa jifunze kujicontrol na kucontrol hisia zako katika maeneo kama hayo. Najua kila binadamu ameumbwa na matamanio. Sasa jua namna ya kutawala matamanio yako. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Tukienda kwenye ya saba, zungumza na mwenzako. Na hii nataka niwasisitize wanawake kwa wanaume, mjengee mwenzako mazingira ya kutoogopa kuaddress, kukwambia jambo lolote lenye msingi wa kujenga. Wapo wanaume unatamani kumwambia, lakini unajua nikimwambia haya mambo ataniona malaya, ataniona mimi kiburi, ataniona mimi simsikilizi, ataniona mimi malaya. Yaani unajua. Kwa hiyo tengeneza mazingira pia ya kuwa transparent, kuwa uhuru wa kumruhusu mwenzako kuzungumza na wewe kitu chochote ambacho anaamini kinajenga. Kwa hiyo zungumza na mwenzako, mwambie yeye pia aone anakusaidiaje, ama apate kuelewa, ili anapogundua wewe ni malaya aweze pia kuelewa sababu ya huyu mtu kuwa hivi ni ipi, na pengine atajua namna ya kuepusha na changamoto. Kwa kufungua mawasiliano na mwenzako ni kitu kikubwa sana kinachoweza kurekebisha matatizo mengi sana. Kwa hiyo jitahidini katika mahusiano yenu kujenga huo uhuru, msiweke mipaka ya mazungumzo yoyote na mwenzako, kwa maana wewe ni moja ya msaada wa mwenzako. Kwa hiyo zungumza na mwenzako yanayokusibu, hisia zako, namna unavyohangaika, namna unavyopata tabu, malengo yako na kadhalika. Usione aibu, zungumza na mwenzako. Na jambo la nane la kufanya kuweza kuachana na umalaya ni tafuta msaada. Hii sehemu watu wanafeli sana. Unaweza ukatafuta msaada sehemu ambayo ndipo utaongezewa matatizo. Sasa tafuta professional, watu waliobobea katika maeneo ama jambo la kimahusiano, ndio waombe ushauri. Wapo wengi mitandaoni, nikiwemo mimi pia mmoja wapo. Watafute, hujanitafuta mimi, tafuta wengine ambao naamini huyu mtu kabobea katika hii sekta. Mtu aliyobobea katika ualimu wa mahusiano ama ukufunzi wa mahusiano anaweza akakushauri vizuri juu ya situation, juu ya hali unayoipitia, tofauti na rafiki. Rafiki anaweza akakushauri kwa kukulaumu, rafiki anaweza akashauri kwa upande wako, rafiki anaweza kukushauri kishabiki, rafiki anaweza kukushauri kulingana na yeye anavyofanya. Kwa hiyo sio mtu yoyote anaweza kukusaidia. Tafuta usaidizi kutoka kwa watu waliobobea katika masuala ya ushauri na mahusiano. Sio shoga yangu nakwambia jana si nimemfuma, yaani sio nifanye nini? Shoga yako atakushauri nini? Achana naye huyo, au kama vipi na wewe tembea na rafiki yake, mkomeshe ubaya ubwela. Mtaanza kushauriana mambo ya kipumbavu na uhuni, na mambo atakushauri yatakuingiza katika matatizo zaidi. Si ushanielewa? Kwa hiyo nadhani una experience na ushauri wa marafiki. Unakuwaga wachache sana wanaweza kukushauri kitu kizuri, lakini wengi wanashauri vibaya. Na usipende kuaddress matatizo yako kwenye mitandao ya kijamii. Usipende kuaddress matatizo yako kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na wanaweza akakupelekea kujisikia vibaya na kufanya mambo ya ajabu zaidi. Na jambo la tisa la kulifanya ili kuweza kuachana na swala la umalaya ni jitokeze, jitolee kubadilika. Ndio kama nilivyosema, mabadiliko yanaanza na wewe, si mazingira, si watu. Haya yote utaweza kuyacontrol kama ukijitoa, kwamba vipo utavyovipoteza kwenye mabadiliko yako. Masponsa unaweza ukawapoteza. Kama ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya gharama, utaanza kuanza maisha yako chini. Ulikuwa unapenda ufahari, utaporomoka kimaisha. Kwa kuna vitu utariski, utavipoteza, lakini kama umejitolea kubadilika, utakuwa tayari kuriski chochote kile ili mradi uweze kubadilika. Utafukuzwa kazi, si unaelewa? Utakosa followers kwa sababu ukai uchi kwenye social media, uongelei matusi kwenye social media. Kuna vitu vingi unaweza ukavipoteza katika ile eneo, lakini ukijitoa kusema anahitaji mabadiliko, maana yake utaweza kuzivuka hizo challenge. Lakini hakuna mtu wa kukusaidia. Hata mimi nasemaga, nawaambiaga watu nawashauri, mimi nitakushauri tu, lakini utendaji unabaki kwako. Naweza nikakushauri vizuri sana kama hapa ninavyokushauri namna ya kuacha umalaya. Katika utekelezaji wa mambo haya itatakiwa wewe ndio ujitoe kutekeleza. Kwa mimi nimekushauri hapa, mna hata kosa moja nilolifanya. Yaani haya yote nilokushauri ndio mambo unaweza ukayafanya na ukaacha umalaya. Lakini haitonihitaji mimi wewe kufanya haya, itakuhitaji wewe kujitoa kuyafanya. Kwa unaweza ukaniona nimechekesha, unaweza ukaniona naongea kitu sikijui, na ndio maana nikakwambia wewe ndio unajua sana, jua namna gani unaweza ukaepuka. Ukijitoa ndio utaweza kufikia lengo la mabadiliko yako. Chochote ninachokushauri mimi ama unachoshauriwa na mtu ni ambacho kizuri, kitakuhitaji wewe kuwajibika kuweza kuleta hayo mabadiliko. Kwa hiyo jitoe, amua, jidhatiti kubadilika na utabadilika. Trust me. Twende katika jambo la 10 na la mwisho. Jambo la 10 na la mwisho ni zingatia mabadiliko yako. Sasa katika zingatia mabadiliko yako, maana yake kuna change ukianza kuyafanya la kwanza, la pili, yote ukiyafanya 9, kuna baadhi ya mabadiliko utayaona. Yazingatie, notes. Kwa baada mimi zamani nilikuwa napenda sana kutoka toka na marafiki, sasa hivi naona nimebadilika, sitoki tena na marafiki. Ukianza kunote mabadiliko, ina maana yatazidi kukupa matumaini ya kwamba unaweza kubadilika. Usidharau mabadiliko madogo madogo yanayotokea ya maendeleo katika jambo hili la kuacha umalaya. Kwa notice na ujipongeze. Furahia mabadiliko hayo. Furahia ujasiri uliochukua, furahia hatua, furahia ulipofikia kwamba okay, nimelijua tatizo, sasa hivi nimeanza kuepukana na tatizo. Nimewajibika katika mambo yangu. Nimejikita vizuri kwenye umuwazi na mwenzangu. Haya ulioyafanya yote kama amekuwa na tija na unaona amefanya kazi, jipongeze na furahia, naelewa nimeanza kubadilika, ili usije ukajiona kwamba mimi naona hata sioni hata mabadiliko. Kumbe yapo, ila hutaki kuyaakisi. Kwa hiyo zingatia mabadiliko yako, yaone hata kama madogo. Ushanielewa? Haya ndio yatakumotivate, yatakupa hamasa ya kuona unaweza ukabadilika. Yanaweza yakatokea mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo 10 ambayo kama utatekeleza vizuri utabadilika na utaachana na umalaya kabisa. Jambo la msingi ni hili, ndugu zangu, sababu. Mimi nishawahi kukutana na mwanamke anapenda mapenzi wanaume wawe watatu, mapenzi ya sex group. Kwa hiyo kuna sababu za msingi. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja, unaweza ukamwona mtu malaya sana, ukahangaika naye katika tabia, kumbadilisha, kumbe huyu mtu sio tabia tatizo. Tatizo, ana tatizo la saikolojia. Ana tatizo la saikolojia, afya yake ya akili haipo vizuri. Unataka kudili naye katika process za afya ya akili. Huwezi kuelewa hilo kama utashindwa kujua sababu au mizizi ya hilo tatizo. Kumbe mwingine ni ana jini tu, ana pepo tu, yani kama kalogwa. Yani wakati mwingine anafanya mambo hayo hata mwenyewe hata haelewi, yani unajua yani kama kalogwa, ni kuna watu wanalogwa kabisa, ni kama amelogwa. Wengine wana majini, wana mapepo. Si ndio? Wengine ni ushirikina, mwingine ni malaya, unaona huyu malaya tabia yake mbaya, anaacha lini? Kumbe ndo utajiri wake ulipo. Anaposhiriki tendo la ndoa na watu ndio anapopata nyota zao, anapopata baraka zake, anapopata kafara. Leo hii tunajiuliza kuna watu hapo katika mahusiano na watu wazima ama wameshiriki matendo ya ndoa mara nyingi hawapati watoto, tunasema wagumba. Wengine watoto wanawatoa kama sadaka, ndio maana anashiriki tendo la ndoa na wanawake wengi ili awapatie watoto, wale watoto waje wachukuliwe tu. Kwa kuna siri nyingi katika hii tabia. Na ndio maana nataka wewe ujue sababu. Ili ukijua sababu utajua unakabiliana nao vipi. Kwa sababu kuna sababu nyingine hazituhitaji sisi washauri, zinahitaji dua, zinahitaji maombi. Kushauriwa utashauriwa mpaka kesho hapa, wewe hautobadilika. Unahitaji maombi. Zipo sababu hizo, ni laana, ni maagano waliofanya familia yako. Kwa hiyo sababu ni kitu cha msingi cha kutafakari. Kwa hiyo mambo mengi leo tumeongea, lakini sababu ni msingi. Uwajibikaji kwa matendo yako ni jambo pia la msingi. Kwa hiyo nadhani haya mambo 10 ukienda kuyatekeleza vizuri na kuhakikishia utayaona mabadiliko. Kuna mambo mengi sana na kuna faida nyingi sana umezipata katika somo letu la leo. Napenda ushare video hii na watu unaowajali na watu unaotamani waache umalaya. Watagi, watumie hii video na kuhakikishia utakuwa umewasaidia watu wengi sana sana. Nafurahi sana kuwa pamoja na wewe. Naomba uniandikie ni eneo lipi unadhani linakufaa kulitazama ama kulifanyia tathmini vizuri, ama kitu gani umejifunza, niandikie na mimi nitakujibu. Lakini pia ukihitaji ushauri zaidi ni cheki katika namba yangu ya simu 0659 15 23 33. Huko tutazungumza vizuri zaidi. Lakini pia usiache kusubscribe ili kuweza kutazama masomo yangu mengi zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mwombeki Crispin. Hii ni Mbeki TV. Bye bye.